KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
E bana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media? I think uko poa. Uko poa tena ni mzima wa afya kabisa. Mi pia niko poa kama unavyoniona, niko fresh kabisa yani. Sema nini, nimeamua kuingia kitahani leo, mama wa challenge kama mlivyonizoea. Ya, ukiona challenge umeniona mimi, au ukiniona mimi umeiona challenge. Sema nini, nipo na mshikaji hapa, na challenge moja tu nataka tufanye naye. Sema nini? Unajua kuna wale marafiki wale kindakindaki, afu kuna wa kawaida. Yaani kuna yule rafiki wa faida yani. Damu damu, mnashare kitu. So nataka tumpigie rafiki yake wa faida. Kanigei namba hapa kuwa huyu hapa ndio rafiki yake kabisa wa faida, kufa kuzikana. So mimi nataka tumpigie simu then tumwambie ataje marafiki hawa watatu wa karibu, eh? Marafiki wangapi? Watatu wa karibu ambao yani so tuone kama atatajwa naye atakuwa. Kwanza amesema yeye huyu hapa ni rafiki yake wa faida kabisa, tuone kama naye ni wa faida kwake au vipi, ni ile tu kibarida tu, yani barida barida. Sema nini? Tumfahamu kwanza jina, habari.
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Nani wa kuitwa?
Mimi naitwa Jero kama Jero.
Au sio?
Yeah.
Upo ready? Tuone tumpigie rafiki yako?
Nipo ready all the time.
Ila unampenda sana rafiki yako.
Nampenda rafiki yangu sana kwa sababu ni mtu ambaye huwa tunashauriana mambo ya muhimu kama masuala ya kazi, mimi namshauri.
Ndio.
Rafiki yangu mimi ni mtu anacheza comedy. Mtu anacheza comedy katika kundi la Mganga Punyi.
Comedian.
Kwa mimi namshauri sana kwenye kazi yake kwa sababu kama sasa hivi huko tunatumia sana vibembe, mimi namshauri sana huwa anasaidia kutumia Kiswahili kwa sababu comedy za Kiswahili zinaenda kuliko hata comedy za vibembe.
Of course.
Unajua kuna mgio fulani ambao sisi wabembe tunaigaigia. Ndio sisi tunakuta kuweka lugha yetu asili. So vizuri, unakuwa unatumia lugha yako kidogo, unachukua na Kiswahili, kama una Kiingereza unaiweka. Yeah, I think. Yeah.
Okay, ni vizuri sana. So rafiki yako anakufahamu kwa jina gani ambalo yani akilitaja hapa tunaelewa kabisa ni wewe?
Jero.
Nani?
Jero.
Jero.
Yeah.
Au sio? E bana, kuwa makini, tunakwenda kumpigia rafiki wa faida, au sio? Yeye mwenyewe anaitwa nani?
Rafiki yangu anaitwa Ima kama Ima.
Ima.
Yeah.
Okay jamani, tunakwenda kumpigia. Sema nini? Salio hapo kwenye kiswaswadu, usije ukajiuliza mengi sana. Ashaweka namba jamani, kwa sema ni kazi kupiga tu, tunapiga ni mradi tumsikie. Mbona wanasema namba unaipigia sijui sio yenyewe, sio tatu, au tumeongeza hivi?
Tutakuwa mmeongeza.
Maana wanasema namba unaipigia sijui is not exact. Haipo yani. Hebu weka tena. Jamani, anaweka nyingine tumpigie. Hiyo hapo ilikuwa sio sahihi kidogo, kuna mambo hayakwenda sawa. Anaweka nyingine, tunakwenda kumpigia rafiki wa faida. Natakiwa uwe na marafiki wa faida. Yaani wa damu damu popote pale, yani anakusaidia kukiwa na hichi anakusaidia hivyo yani. So tunakwenda kumsikiliza hapa, atamtaja mshikaji hapa au vipi? Au kuna washikaji wengine ambao yani ni wa faida kwake, sio huyo hapa. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu hapa. Naye pia itakuwa ni fursa kujua yani. Tayari? Aisee.
Uliongeza sifuri. Uliongeza sifuri.
Ah, niongeza aisee mikono hii ndugu yangu. Tunapiga simu sasa hivi.
Eh? Eh, ndio. Nimekuja tu hapo kwa kidogo. Nimekuja tu hapo kwa kidogo tu, lakini niko maeneo hapo hapo.
Unapatikana?
Inapita.
Sasa umeniacha nyuma kidogo. Umeniacha nyuma kidogo basi nitakuta hapo hapo, niko hapo hapo.
Inapita, sema apokei.
Wakati inaweza kuwa simu yake iko chaji, unajua ni mtu ambaye tulikuwa naye hapo store sema simu yake inaweza kuwa iko chaji. Kwa hiyo ndio ndio test kupigia mimi.
Mm?
Pengine nina namba mpya, ndio test kupigia mimi.
Bana. Hajapokea jamani, mimi napiga kwa.
Napiga kwa mara nyingine tena.
Namba unayoipigia
Mbona inatumika tena? Jamani, jamani, apokei simu. Rafiki kindakindaki. Wewe unahisi simu yake atakuwa ameiweka?
Mimi kwa mazoea, maana tumezoea asubuhi ikifika muda saa ngapi? Ikifika muda huu simu zetu huwa zipo charge. Sema sasa vitu post ndo maana nipo na simu yangu hapa.
Kwa hiyo atakuwa yupo store.
Ya, yeye atakuwa ipo store amecha simu yake charge. So unajua nimewacha bado hajaingia pale. Ya.
Lakini pia kuna wale marafiki utakuta wawili hivi mnakuwa mpo watatu, kindakindaki hauna mwingine tofauti na wewe.
Mimi na marafiki wengine kwa siwezi kujua kama huyu rafiki yangu ananichukulia mimi kama rafiki yake wa vile kindani, maana mimi namchukulia ndio tunaelewana naye sana.
Basi sawa, ngoja tumpigie wewe mwingine ambaye hujui kama anakuchukulia sawa. Tunataka tujue hapa sasa kama kweli anakuchukulieje, wa kawaida au ndo hivyo tu. Labda pengine anakuchukulia wa thamani, tuone kama atakutaji. Haya jamani, rafiki kindakindaki wa faida mmoja hajapatikana. Amepatikana lakini sorry, amepatikana lakini hajapokea simu. Inasemekana ipo store lakini tunampigia mwingine wa faida, ila yeye hajui kuwa ni wa faida kwake au vipi, anamchukulia wa faida au vipi. Kwa hiyo anatakiwa hajue pia kwa upande wake ni wa faida na anamchukulia faida au vipi. Endelea kusubiri jamani, nitokee muwe na urafiki wa faida. Sio urafiki wa umbea tu, mkikaa kijiweni mnakaa mnaongea ni umbea tu polo. Antari.
Tayari.
Haya jamani, naomba nisaidie kushika hii hapa simu nyingine. Tunapiga jamani, huyu ni wa pili. Ila wewe huyu hapa wewe unamchukuliaje kwanza huyu hapa?
Mimi rafiki yangu na mimi marafiki zangu ambao naishi nao kwenye upande wa marafiki kabisa, wote ni wa faida kwangu. Lakini kuna marafiki ambao unaweza kumchukulia rafiki yangu kweli ni wa faida kabisa, huyu ni kindakindaki, unamuelewa.
Ndio.
Unajua kuna siri zangu zingine huwa simshirikishi zaidi sana huyu. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kunaweza kumwambia rafiki yako kitu afaka akawa ni mtu wa top top nyingi sana.
Okay.
Kuna kitu ambacho kumwambia rafiki yako ni kitu ambacho kinasemekana kwa familia ni cha siri, ukamwambia rafiki yako anaelewa na anakuwa anaelewa mazingira nyumbani kwenu. Kozi huo rafiki yangu mimi huwaga namwambia baadhi, sio vyote.
Sawa. Kwa hiyo tunakwenda kumpigia. Au sio mdau wa KASACO Media, tunampigia na wewe hapa tumsikilize. Nampigia jamani. Inapita. Halo. Halo.
Halo.
Hamna, huyo atakuwa ni mtu wake.
Halo. Habari.
Salama.
Samahani, nilikuwa nauliza mwenye simu yuko wapi? Wewe ni mke wake?
Hapana, tutakuwa
Amesema takuwa nimekosea namba ya au utete.
Ndio. Ngoja, unajua.
Jamani usituchoke, usituchoke. Kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Yaani uangalie ni kitu gani kitakwenda kutokea au mwisho wake itakuwaje. Endelea kutufuatilia jamani, usituchoke. Umeandika vibaya eti? Tujaribu tena, unitajie hapa niandike.
Simu yangu nilifuta
Au una simu ndogo waga unapenda kuhamisha line nini?
hamna, mimi simu yangu ndogo iliharibika kwa naga natumia zaidi sana simu yangu kubwa. Tuchukue hapa.
Okay.
Ana namba nyingi sana.
Oh. Andika hapo. Anakwambia ana namba nyingi sana, kwa hiyo tunampigia kwa namba nyingine tuone je hatapatikana au vipi, because ile ya kwanza tuloipigia ilikuwa ni wrong number, au sio? Hii hapa uhakika. Bana tunapiga.
Bana namba yake ya ngapi? Jaribu hiyo hiyo.
Jaribu hii. Bana tunapiga hii hapa.
Jaribu mpigie kwa mimi namtafuta kwanza kwa namba.
Huyu naye anaitwa
Huyo anaitwa Lejo.
Lejo. Okay. Napita. Halo. Habari? Uko poa? Naongea na Lejo? Lejo. Sawa Lejo, ipo hivi sawa? Unasikia? Hapa nipo na rafiki yako. I think hii ni wa faida sana kwako. So nilitaka pia utaje marafiki zako watatu ambao ni wa faida. Je, tuone kwamba huyu ambaye nipo naye hapa naye atakuwa miongoni mwao marafiki zako watatu wa faida, yani ambao ni kindakindaki kabisa.
Wapo kama tano. Utaja tatu.
Wapo kama tano hivi. Wapo kama tano. Mimi nataka utaje watatu tu. Unajua kuna wale tano wapo kama wawili hivi au watatu ambao kidogo ni wa faida zaidi yani. Kwa hiyo nataka uwataje kama watatu hivi au wawili, wengine uwaache kwanza.
Ya kuna range.
Kuna nani? Rensi.
Rams.
Rensi.
Yeah.
Ya
Aha.
kuna Jelo,
Kuna Jelo
kuna Ima.
na Ima pia. Wow. Okay, wewe ndo Jelo.
Yeah, ndo mimi.
Okay, basi ongea hapa na Jelo.
Wa mshikaji? Lejo. Kama kawa inakuwaje?
Tunaongea kwa
Mnyama au sio? Ah, si unajua tu katika mazingira ya challenge fulani hivi.
nyama.
Yeah. Mwanangu katika tu anakubali wewe ni first one. First one yupo Ima, first two wewe, first three.
Wow.
You are my is my friend Rams today. Yeah?
Uko mazingira gani?
LG?
Uko mazingira gani?
Ni challenge fulani hivi tu.
Uko mazingira gani?
Na Alobo Vibe. Hey, Kasako tupo live. Yeah, tupo live. Yeah. Safi.
Okay, mdau wa Kasaco Media, kama pia usichoke, yani usituchoke. Utufuatilie mwanzo mpaka mwisho, ujue nini kinajiri, au sio? I think umekwenda kuelewa na umempata zaidi, kampigia, tumempigia simu kamtaja. Jamani, jamani. Do, hongera kwanza.
Asante.
Umekubali sasa kuwa huyo pia ni rafiki yako wa faida.
Yeah, nimekubali kwa sababu nilivyokuwa nafikiria sio.
Sivyo?
Kwa sababu unaweza kuwa unachukulia mtu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimezoea kuishi na marafiki wengi sana. Mimi na marafiki wengi. Nikikutajia marafiki ambao nao, tuseme dunia hii ni ndogo. Yeah.
Aise, sema basi neno moja kwa marafiki zako watatu, kwanza hapa ametaja hawa watatu na wewe ukiwemo. Neno moja kwao.
Kwanza marafiki zangu nawapenda sana. Kwa sababu ni marafiki zangu ambao tunafanya ushauri.
Ndio.
Nikipata deal fulani nawashirikisha wala tunapiga nao. So unajua mimi sio mtu ambaye napenda kula vimaokoto vio peke yangu.
Wow.
Napenda kula na wana.
Wow.
Kuachana na wana napenda kula na mama.
Jamani, jamani.
Yeah.
Wow, vizuri sana. I say I think umeenjoy. Kuna kitu unataka ongea?
Kipo.
Ndio, ongea tu kwa huru.
Kwa sababu kuna ule wimbo fulani ambao Mario aliimba, akitoka mama anafuata mpenzi. Kwa hiyo mimi sina mpenzi.
Jamani, hauna mpenzi.
Akitoka mama anafuata marafiki zangu.
Marafiki. Ah, jamaa unaweza kutuambia wai hauna mpenzi kwamba mapiskali huwaoni au umeamua tu?
Mapiskali nawaona, nasema mimi nafuata na moyo kwanza.
Moyo. Moyo. Yaani moyo ukipenda kwa hapa ukipenda sehemu ndo unafuata moyo wako unaenda huko.
Ya, nafuata huko huko.
Kwa hiyo bado hujapenda sehemu.
Sijapenda kweli. Ninachokiona tu ni matamanio.
Matamanio.
Ya.
Kwa hiyo unataka upende, hutaki kutamani.
Hapana. Sitaki kutamani kwa sababu nikitamani naweza kuja nikalisababisha nikatiana mimba afu kesi kaja nyumbani afu mimi mwanamke simtaki.
Jamani, jamani. Yeah, of
Baadaye wiki ngapi mwanamke akaa kwao nikamsababishia matatizo. Kwa hiyo nikimpenda kwanza mwanamke afu ni hata kama nitia mimba nachukua tunaishi naye vizuri ndani.
Na vipi kama ikatokea kuna mwanamke amekupenda, inakuwaje?
Mwanamke akatokea kanipenda.
Akakupenda wewe yani.
Kunipenda mimi.
Mfano si unaona kama hivi tupo live. So ikatokea jamani huyu mkaka mimi nimemkubali, yani anakutafuta kabisa anakusaka, mimi nimempenda huyu mkaka, itakuwaje? Utamkubalia au utasubiri moyo wako upende?
Mimi nitamsubiri moyo wangu upende kwa sababu siwezi kuforce. Na nikiforce ni kama vile nataka namtesa yeye kwa sababu mimi najua akili yangu jinsi ilivyo, najua kisimo yangu jinsi ulivyo. Moyo wangu unakuwa chapu kupenda. Na moyo wangu unafanyaga muda kumsahau mtu ambaye nilikuwa nampenda. Unaona? Yeah.
I say umetupata mwanzo mpaka mwisho hapa ni KASACO Media Black Beauty kwa pamoja nami. Usinichoke, bado nipo kitahani. Yani bado nazunguka na wazungukia wengine, au sio? Hii hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.